Na mkewe rais wa Marekani Joe Biden yuko nchini kwa ziara rasmi ya siku 3.
Ndege iliyombeba mama taifa wa Marekani maarufu Air Force One ilitua uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mwendo wa saa 10:30 alasiri hivi kama ilivyoratibiwa.
Na akilakiwa na mama taifa Rachel Ruto, Jill alipokezwa shada za maua na wasichana wadogo kama ishara ya upendo baada ya kutumbuizwa kwa nyimbo za kitamaduni na masogora stadi.
Waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano aidha alikuwepo katika msafara wa mama taifa kumkaribisha Jill.
Jill amezuru Afrika kwa mara ya kwanza tangu kuwa mama taifa wa Marekani.
Katika ziara yake ya siku 3 anatarajiwa kuweka wazi na kutilia mkazo masuala ya maendeleo yake na mama, matatizo ya watoto, utoshelevu wa lishe na ukame ambao unalichakachua taifa.
Rais wa Marekani Joe Biden aliitaja hali ya ukame na njaa kuwa hatari Kenya na Afrika wakati wa kongamano la viongozi wa Afrika Washington, na akaahidi ushirikiano.
And as we say now, she will receive
Baadaye Jill na mwenyeji wake walielekea moja kwa moja guu mosi guu pili hadi ikuluni Nairobi.
girls there. And thereafter, we are being told she'll be able to greet at least 4 people, and that will be it. Then thereafter, she'll be able to move to where the group that has come here to entertain her with some traditional songs. And then thereafter now, she'll be able to leave. Exercise that will happen here at JKIA before the guests and their hosts leave JKIA. And we were told she'll greet only 4 people, and that will be it. Before now enjoying a bit of music from the traditional dancers who are here.